Neema ya kumcha Bwana, neema ya kumcha Bwana, that you may walk in the fear of the Lord in Jesus' mighty name. Mungu akupe neema ya kutembea na yeye katika jina la Yesu Kristo. And last and not the least, may your tomorrow be greater than your today in Jesus' mighty name. Sasa swali ambao nataka kuuliza ili nijibu hii nini? Unaweza pokea nguvu namna gani? How can you receive strength? Unaweza pokea nguvu namna gani? Hiyo ndio kitu ambacho nataka kukunenea. Jinsi ambavyo unaweza kupokea nguvu, jinsi ambavyo unaweza kupokea nguvu za kutimiza maono yako. Number one, ili upate nguvu unahitaji kitu ambacho kinaitwa maombi, kitu ambacho kinaitwa maombi, kitu ambacho kinaitwa maombi, kitu ambacho kinaitwa maombi. Kitabu cha Psalms. Wacha nikuonyeshe andiko hili hapa. Zaburi 100, Psalm chapter 121. Psalm chapter 121. Verse number 1 inasema hivi: I will lift up my eyes unto the hills, from where comes my help. My help comes from the Lord which made heaven and earth. He will not suffer your foot to be moved. He that keepeth thee shall not slumber. Verses number 4, behold, he that keeps Israel shall neither slumber nor sleep. No, the Lord is your keeper, and the Lord is your shade upon thy right hand. Skiza. Maombi, Daudi anauliza, msaada wangu unatoka wapi? Anasema msaada wangu unatoka kwa Bwana. Ni mtu ambaye ametambua mahali pa msaada wake, mahali pa nguvu zake. Nguvu ni kama kuuliza tu swali ambayo ningetaka kuuliza hivi, ya kwamba nainua macho yangu juu, nguvu zangu zitatoka wapi? Where will I get my strength? Na ni kama kusema kwamba nguvu zangu zitatoka kwake Mungu Baba, na hii inakuja kupitia maombi. Every time you pray, wakati ambapo unachukua wakati wa kuomba, unaombea maisha yako na kuombea maono yako, Mungu huwa anakupatia nguvu. Nguvu zako zitatoka wapi? Nguvu zako zitatoka kwa maombi. Wakati mtu anakuwa prayerful, the reason, ile kitu ambacho kimefanya watu wengi wakakuwa ni watu dhaifu ni kwa ajili wameacha kuomba. Umeacha kuomba, ulikuwa unaomba lakini ukaacha, ndiposa katika rohoni umeanza kuwa mtu ambaye ni dhaifu kwa ajili you are not praying the way you are supposed to pray. Hautafuti uso wa Bwana. Wakati unatafuta uso wa Bwana huwa anakupatia nguvu. Nimekuja kuachilia neema ya maombi kwako, maana ninajua ya kwamba wakati mtu anaomba anakuwa na nguvu za kiroho, unakuwa na nguvu, yani unakuwa mtu ambaye ako na nguvu za kiungu. You have divine strength ambazo zinakusaidia kustahimili changamoto zote ambazo kuja kwa ajili ya maono, ambazo zinakusaidia kustahimili vita zote ambazo kuja kwa ajili ya maono. Mtu ambaye ni prayerless, huwa tunasema a prayerless person is a weak person. A prayerless Christian is a weak Christian. Mtu ambaye haombi, mtu ambaye hana maombi ni mtu ambaye ni dhaifu, ni mtu ambaye atatishwa, maono yake atasimamishwa na kakitu kadogo. Ni mtu ambaye atasuliwa, hataonyeshwa ile vita yenyewe, ni kusuliwa tu, anaachana na maono. Lakini sikiza, hauwezi tisha mtu wa maombi. Mtu ambaye ni wa maombi huwa anapata nguvu zake kutoka kwa Mungu, hata wakati maono Yule mtu anazidi kuzidi, anazidi kupata nguvu kwa ajili ni mtu wa maombi. Mtu wa maombi hawezi ku give up. Niposa na kuombea neema, neema ya maombi maishani mwako, maana ninajua ya kwamba ukiwa mtu wa maombi utakuwa na nguvu. Hizi nguvu zitakusaidia. You shall never give up. You cannot give up. Hauwezi kukata tamaa, hauwezi kukata tamaa, maana kuna nguvu ambazo zitafanya kazi kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Inaitwa nguvu ambayo patikana kutoka kwa uwepo wa Mungu. Unajua uweponi mwa Mungu, hapo ndipo chanzo cha nguvu zetu. Kwa hivyo lazima ujifunze kuwa mtu wa kuomba, ni kwa ajili ya maono yako. Kama kesho yako utaona maono yako yakitimia, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Jamaa anasema nikijaribu kukuja mwingine ananipita, lakini leo nasema ya kwamba kupitia maombi Mungu anaenda kupatia nguvu. Watajaribu kukupita, lakini watakuta uko na nguvu ambao walikupita. Oh my God, watapata kwamba unasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha First Kings chapter number 18. First Kings chapter number 18. First Kings chapter number 18. Wacha nikuonyeshe hii. Maombi inakupatia nguvu namna gani? Inafanya mkono wa Bwana kuja juu ya maisha yako. Prayer provokes or activates the hand of God upon your life. Listen to this one. First Kings chapter number 18. First Kings chapter number 18. First Kings chapter number 18, verses number 41 and 42. And Elijah said unto Ahab, Get you up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain. Verse 42, So Ahab went up to eat and to drink. And Elijah went up to the top of Carmel, and he cast himself down upon the earth and put his face between his knees. So nataka ushike hapa. Elijah ameambia Ahabu ya kwamba inuka, maana kuna enda ukule na ukunywe, maana kuna sauti ya mvua. Sauti ni sauti tu. Alafu maandiko inasema Elijah yeye baada ya kusema hivyo, Ahabu akaenda kula na kunywa, lakini Elijah hakwenda kula kunywa, alienda kuomba, alienda kupatia nguvu. And what happened? Mungu alipokuwa katika maombi, kuna nguvu ilishuka kwake. Sikiza venye maandiko inasema, mstari wa 44, 44, 44 inasema ya kwamba And it came to pass at the seventh time that he said, Behold, there arises a little cloud out of the sea like a man's hand. And he said, Go up and say unto Ahab, Prepare thy chariot and get thee down, that the rain stop you not. Verse number 45. And it came to pass in the meanwhile that the heaven was black with clouds and wind, and there was great rain, and Ahab rode and went to Jezreel. Chenye nataka uone ni ya kwamba Ahabu alikuwa na farasi wake na pia alikuwa na magari ya farasi akielekea Jezreel. Maandiko inasema mstari wa 46, listen to this one. And the hand of the Lord was on Elijah, and the hand of the Lord was on Elijah, and the hand of the Lord was on Elijah, and he girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Ha, glory to Jesus. Hebu sikiza. Inasema kwamba kwa ajili huu ni mtu amekuwa kwa maombi, na kwa ajili amekuwa kwa maombi, mkono wa Bwana umeshuka juu ya maisha yake. Na wakati mkono wa Bwana umeshuka juu ya maisha yake, maandiko inasema wakati mvua ilikuja, hata kama Ahabu alikuwa na magari, alikuwa na magari, alikuwa na magari ya farasi na pia farasi akielekea Jezreeli, lakini hebu angalia, kwa ajili ya maombi Elijah amepata nguvu. Inasema ya kwamba Elijah akashuka akaenda akampita Ahabu. Hebu nisikize nikupatie ufunuo. Wakati unakuwa mtu wa maombi, Mungu anapatia maono yako nguvu. Wengine wanaweza kuwa wamekushinda. Unajua Ahabu alikuwa ameshinda Elijah kupitia kuwa na farasi. Yeye alikuwa na farasi, Elijah ana farasi, ako na magari ya farasi.
Farasi, machariots, lakini Elijah hana chariots. Lakini hebu angalia, kwa ajili ya maombi, hata kama alikuwa ameshindwa kiqualification, kumbe Mungu anaweza patia mtu nguvu. Kumbe mtu hata ambaye hana makaratasi, kumbe kupitia maombi Mungu anaweza kupatia nguvu. Nasikia niachilie unabii kwako. Inawezekana you don't have the qualification, inawezekana hauna makaratasi, lakini hebu nisikize mtu wa Mungu, hata kama hauna hiyo qualification, katika maombi unaweza pokea nguvu. Ninaona nguvu ikija kwa maisha yako, nguvu ya kukusaidia ukaweza kutimiza maono yako katika jina la Yesu Kristo. Akwamba Elijah akapata nguvu, akapata nguvu, akapata nguvu. Nguvu kupitia nini? Nguvu kupitia maombi, nguvu kupitia maombi. Isikiza nikuambie, unajua na nasikia ni kama nitasisitiza hapa kuhusu maombi, nitasisitiza hapa kuhusu maombi. Maombi ni kwambia huwa yanafanya mkono wa Bwana ushuke kwako, yanakupatia nguvu. Wenye walienda mbele yako wewe unawapita, hata kama wamesoma kukuliko, hata kama ni warembo kukuliko, hata kama una, oh my God, nakumbuka mambo ya Daudi. Daudi alikuwa last born, alikuwa tu kijana mdogo, lakini alikuwa pale akimwabudu Bwana katika msitu akilisha kondoo wa baba yake. Wakati Samueli anakuja, kitabu cha Samueli wa kwanza 16, anapokuja kutafuta mfalme, anaangalia akina Eliabu, anaona ni watu wakubwa, anafikiria hawa ndio wana qualify, lakini Mungu anamwambia kwa macho ya mwanadamu hawa wana qualify, lakini kwangu siangalii hivi, maana kuna nguvu ingine ambao ni ya ndani. Ninaomba ya kwamba mahali ambapo wanaona ni kana kwamba haufai, mahali ambapo wanaona kama hauqualify, ya kwamba Mungu atapatia nguvu zake, na mahali watu hawakutarajia ya kwamba utashine, Mungu atakupatia nguvu, utaweza kushine kupitia nguvu za maombi katika jina la Yesu Kristo. Glory to Jesus. Hebu angalia hapa, maombi hukupatia nguvu huku hukupatia nguvu katika maeneo ya rohoni, in your spiritual realm. Most of the people, watu wengi leo ni watu ambao ni dhaifu sana in the spiritual realm. Una mtu ambaye unaweza angalia hivi uone kabisa anakaa kuwa na nguvu, lakini ukichunguza spiritual realm yake ako very weak, na ule mtu kesho yake iko hatarini. Lakini mtu akuwa na nguvu kupitia, na hizi nguvu nakwambia anapata kupitia maombi, anakuwa ako stable in the spiritual realm. Na what happens? Ukiwa stable in the spiritual realm, mapepo hayatakuweza. Ile kitu inafanya watu wateswe na mapepo, vinyiliwe na mateso na mapepo ni kwa ajili they don't have strength, hawana nguvu kiroho, za kiroho. Ephesians chapter number 6. Ephesians chapter number 6. Maombi kupatia nguvu katika ulimwengu wa rohoni. Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa 10. Mstari wa 10 hadi mstari ule wa nani? Wa 12. Inasema, finally brethren, be strong in the Lord. Sikiza venye inasema, kuweni hodari, kuweni na nguvu katika Bwana, and in the power of his might. Verse number 11. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Note that. Put on the whole what? Armor of God. Aha. Muwe na silaha zote za Mungu. Verse number 12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, and against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Sasa nataka turuke, inaongea kuhusu hizo silaha zote, and then mstari wa 18 inasema nini? Inasema praying always with all prayers and supplication in spirit. Praying always. In other words, kama hutaki kuchoka, uwe mtu wa kuomba. Sikiza, hebu nikupatie revelation. Ukichoka kwa maombi, ukichoka.
Kwa maombi utachoka huku chini, lakini ukikataa kuchoka kwa maombi, hata huku chini hautachoka. Kwa maono yako hautachoka. Wewe ambaye umechoka, ninaamusha roho yako kwa maombi, maana najua ukiinuka tena kwa maombi, ile kuchoka ulikuwa umechoka itafika mwisho na utainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Anasema katika vita za kiroho tunahitaji kuomba kila aina ya maombi, maana alijua ya kwamba maombi yatatupatia nguvu. Alijua ya kwamba maombi yatakusaidia uwe mtu ambaye ako na nguvu katika ulimwengu wa rohoni. Ninaachilia neema ya maombi kwa maisha yako. Mungu akupe, Mungu na akupe neema ya maombi maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu za maombi kwako. I decree, declare the power of prayer, the power of prayer katika jina la Yesu Kristo ikafanye kazi, ikapatie nguvu katika maono ambayo Mungu ameweza kukupatia katika jina la Yesu Kristo. Anasema ya kwamba vita vyetu, vita kinyume na maono yako, chenye kinapigana na kupingana na maono yako ni vitu katika ulimwengu wa rohoni. Sasa ukiwa mtu wa maombi, praying always with all diverse manner of prayer, unakuwa mtu mwenye nguvu. Mashetani akijaribu kukuangusha hayawezi kukuangusha. Kwa nini? Because you are a strong person. Naongea kuhusu kupokea nguvu za kutimiza maono yako, strength to achieve your vision. I'm speaking about gaining strength, kupata nguvu, kupata nguvu ili ukaweza kutimiza maono yako. Wengi wako na maono lakini wamekosa nguvu, wamekosa nguvu, lakini Mungu anakupatia nguvu. Nakwambia number one, it is through prayer. Number two, how you receive strength, unapokea nguvu kupitia the word of God, kupitia the word of God. Neno la Mungu huwa linakupatia nguvu. Neno la Mungu huwa linakupatia nguvu. The book of Joshua. Joshua chapter number 1. Joshua chapter number 1. Okay, let me read verse number 1 and 2. Now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spake unto Joshua, the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, thou and all these people, unto the land which I do give unto them, even to the children of Israel. Now listen. Chenye nataka kwanza uone hapa ni ya kwamba Musa ndiye alikuwa anaongoza wana Israeli, lakini sasa amekufa. Baada ya Joshua kufa, imekuwa ya kwamba Musa kufa, imekuwa ya kwamba Joshua ndiye ameachwa. Maana Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Joshua ndiye alikuwa anahudumia Musa. Hata maandiko inasema wakienda katika pale ambapo Musa alikuwa anakutana na Mungu, maandiko inasema ya kwamba Joshua alikuwa anakaa pale akingojea Musa amalize kuongea na Mungu, alafu Musa akiondoka, Joshua alikuwa analala pale. Hivyo ndivyo Joshua alikuwa. Lakini sasa Musa ameondoka. Sasa ni kana kwamba Joshua amekuwa mudhaifu, roho yake imeingiwa na unyonge, ameshindwa. Sasa Mungu alitunenea kupitia Musa ya kwamba tutarithi nchi, lakini sasa Musa amekufa, itakuwaje? Maandiko inasema Mungu akaja kwa Joshua akamwambia, najua kabisa, hata mimi najua Musa mtumishi wangu amekufa, lakini sasa wewe ni wewe ambaye utafanya kazi hii, lakini ili kazi hii, ili hii maono itimike, ili maono isiishie kwa njia, what is supposed to happen? Verses number 7, mstari wa 7, akamwambia, only be you strong and very courageous. Be you strong. In other words, maono hayatatimika kwa mtu akiwa dhaifu. Ndio anamwambia lazima uwe mwenye nguvu na uwe na ujasiri na utazame kutenda yote ambayo nitakwambia kwa sheria ambayo Musa mtumishi wangu alikuamuru, usiondoke mkono wa kuume ama wa kushoto, lakini Ili wewe uweze kunawiri kwa chochote ambacho utendacho. Verse number 8. So Mungu anamwambia in verse number 7, be strong and courageous. Alafu verses number 8 anamwambia jinsi ya kuwa mwenye nguvu. Anamwambiaje? Anamwambia this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do all that is written therein. For then thou shalt make your way prosperous, and then you shall have good success. In other words, Mungu anamwambia ili uwe na hii nguvu ambayo nakuamuru uwe nao, maana nakwambia kuwa mwenye nguvu. Sasa utakuwa na nguvu namna gani? Ndio anamwambia ili uwe na nguvu lazima uwe mtu wa neno. Ndio nakwambia mtu ambaye ako na neno, ukikuwa mtu wa neno la Mungu, ukikuwa mtu, maandiko inasema utatafakari neno hili usiku na mchana. Kuwa mtu ambaye amejawa na neno la Mungu. Wacha nikwambie, mtu ambaye amejawa na neno la Mungu ni mtu ambaye ako strong, ni mtu ambaye hawezi kutishwa wakati dhoruba zinakuja, wakati kutingizwa kunakuja, yule mtu wa ako imara. Kwa nini? Kwa ajili ni mtu ambaye ako na neno la Mungu. When you have the word of God, you are strong. Mtu ambaye ako na neno ni mtu ambaye ako na nguvu, lakini mtu hana neno ni mtu ambaye ni dhaifu. Maono yake yanaweza kukwamishwa na chochote kile. Lakini leo nakuombea neema, ni neema ya kusoma neno la Mungu, ni neema ya kupenda neno la Mungu, maana neno linakupatia nguvu. It gives you the strength. Let me show you what the word does. Ninapomalizia Matthew chapter number 7, kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 7, Matthew chapter number 7 verses number 24. Matthew 27 verse number 24. Nataka usome kwa wakati wako mwenyewe, maana I want to paraphrase it. Inasema ya kwamba, inasema yeyote ambaye anasikia neno langu na kulitimiza, nitamufananisha na mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. In other words, mtu akishika neno, wakati when you hold on to the word of God, maandiko inasema you are wise, you are strong. Inasema ambaye ameshika neno, anatenda neno, anakuwa ni kama mtu ambaye amejenga future yake. Unajua, usisahau tunaongea kuhusu kesho yako. Kesho yako, ili kesho yako iwe stable, uwe mtu mwenye strength kupitia kulingana maono yako, unahitaji kuwa mtu mwenye neno. Anasema ya kwamba mtu ambaye mwenye hekima ni mtu ambaye anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Na chenye ambacho kinanifurahisha, inasema ya kwamba huyu mtu ambaye amejenga future yake, kesho yake, maono yake ameshikiliwa na neno. Oh my God, ninaomba maono yako yakashikiliwe na neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu maono yake yanapata changamoto. Changamoto number 1 inasema mvua ikaja ikanyeshea ile nyumba, lakini ile nyumba haikutingika. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hata mvua ije kwako, ya kwamba nyumba yako isitingike. Namba 2 inasema ya kwamba kukakuja gharika, the floods came, gharika zikaja, lakini ile nyumba haikuanguka. Unajua, kulingana na Isaya 59 verses number 19, gharika inasimamia maadui. Maadui wanaweza kuja kinyume na maisha yako, maadui wanaweza inuka kinyume na maono yako, lakini kama umeshikilia neno, wewe ni mtu ambaye ameimarika. Gharika zikaja zikajaribu kupiga ile nyumba, lakini ile nyumba ikakuwa strong. Alafu maandiko inasema ikapata changamoto ya tatu, inasema ya kwamba upepo ukaja ukajaribu kutingiza ile nyumba, lakini hata kama upepo ulikuja, ile nyumba haikutingika. Kwa nini? Ni kwa ajili mtu huyu alikuwa amejengwa kwa neno. Ni mtu ambaye ako stable, ni mtu ambaye ako na nguvu. I speak the word of God upon you. Ninanena neno la Mungu likakupatia nguvu maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Neno la Mungu linakuimarisha katikati ya vita, linakuimarisha katikati ya changamoto. Tumeona watu wengi wanapitia changamoto kidogo, anaanguka fulani, lakini tazama mtu ambaye ako na neno la Mungu, yeye anazidi kuimarika, anazidi, yani changamoto zinakuja, lakini bado anakuwa ako stable, anazidi kuwa mtu ambaye ako strong. Nataka kuomba pamoja na wewe ya kwamba no matter, haijalishi chochote ambacho kitapigana na kupinga maono yako, ya kwamba kupitia maombi ninaachilia, naenda kuachilia neema ya maombi kwako, naenda kuachilia neema ya kupenda neno la Mungu. Unapaswa kuwa mtu ambaye ako na urafiki na neno la Mungu, ili katika maono yako uwe mtu ambaye ni strong. I want you to be strong. I want you to be a very strong believer. I want you to be a strong person in your vision. Ili maono yako, wacha nikwambie, enda ulize watu wote ambao wako na maono, wamepitia changamoto, lakini chenye kinawasaidia ni nguvu. By the way, kuna neno moja ambalo ningetaka kukusomea ili ukaweze kupata, maybe utapata conclusion na summary ya chenye naongea kuhusu. Inasema kitabu cha Proverbs 24 verse number 10 inasema hivi: if you faint in the day of trouble, your strength is small. Ukizimia wakati wa shida, chenye kimefanya uzimie sio shida, hapana, shika hapa. Ukizimia wakati wa shida, nguvu yako ni ndogo. So chenye kinafanya watu wazimie si shida. Watu wengine wanapitia shida kubwa kukuliko, lakini hawazimii. Chenye huwa kinadetermine kama mtu atasimama ama ataanguka ama atazimia ni nguvu ambazo ako nazo. Anasema ya kwamba kama utazimia wakati wa shida, nguvu yako ni kidogo sana. Ndio nakwambia, ili upate nguvu unahitaji neno. You need the word and you need prayer. Prayerful people are strong people. People of the word, they are strong people. Wanapigwa mawe, wanagongwa, lakini kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya neno, unakuta huo mtu ni imara. Wacha nikuombee ili Mungu akaachilie neema ya maombi na neema ya neno la Mungu maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu, nakushukuru kwa mtu huyu ambaye amesikia neno lako. Watu wengi ambao wamenisikiza ni watu ambao wamekuwa na maono, wanashindwa hii maono itakuja kutimia namna gani? Wakati wa kuzaa umefika, lakini hapana nguvu za kusukuma, hakuna nguvu za kuzaa. Lakini nawaombea katika jina la Yesu Kristo kwamba Jehova Mungu utawasaidia, utaachilia juu ya maisha yao nguvu za kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Utaachilia juu ya maisha yao nguvu ambazo zitasaidia waweze kuimarika katika maono yao katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba vita vyote ambavyo vinaweza pangwa kinyume na maisha yao hazitaweza kusimama katika jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya kuomba, natangaza neema ya neno lako, jinsi tu Paulo aliombea wazee wa Efeso akasema na wakabidhi kwa neno la Mungu. Hata huyu msikizaji, mtazamaji wangu, na mkabidhi kwa neno lako ambalo liko na uwezo kuimarisha, kumpea nguvu katika maono yake katika jina la Yesu Kristo. I decree, declare, mtu huyu amebarikiwa. Na tangaza ya kwamba mtu huyu ataendelea, atatendewa mambo makuu na ajabu katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba ukawazingire, ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Natangaza kwako katika jina la Yesu Kristo, maono yako hayatazimia. Hautakufa kabla maono yako kutimia. Mungu atakuimarisha, hata vita iwe namna gani, utakuwa mtu strong. Na nakuombea nguvu. I pray strength to be your portion in Jesus' mighty name. Na kama mtumishi wa Mungu, na nena nguvu kwako. I speak strength unto you. Na nena nguvu kwako katika jina la Yesu Kristo. Be strengthened in the mighty name of the Lord. By the grace and by the anointing of God working upon my life, I decree strength upon your life in Jesus' mighty name. You will never faint. You will never go down. You will never be destabilized. You will never be shaken by anything because you are strong in Jesus' mighty name. Mungu nakubariki sana. Unaweza kuwa mahali hapa hujaokoka, ningetaka kuomba na wewe, tafadhali rudia maombi ya nyumba yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri dhambi na makosa yangu, nimeamua kuokoka na kukufuata Yesu katika Katika jina la Yesu. Hebu nikuombea ambayo umeokoka katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu, nakusema ni asante kwa huyu ambaye amesikia neno lako. Naomba ya kwamba ukamtie nguvu. Naomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Roho wako akamuimarisha, ya kwamba Roho wako atamsaidia katika jina la Yesu Kristo. Ataimarika kwa nguvu, ataimarika kwa uweza katika jina la Yesu Kristo. Maombi ambayo namuombea ni ya kwamba katikati kizazi ambacho kinatingizika, na yumba yumba, utampea nguvu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba atasimama kwa wokovu huu wake katika jina la Yesu Kristo, ukamzingira, ukamwepukana na maovu yote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki, akuhimize, akutie nguvu katika wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Namba yangu unaiona iko hapo, niandikie ujumbe, niambie niombe pamoja na wewe ambaye umeokoka, na Mungu atakubariki. Nataka kunena na mtu ambaye umenisikia, umesikia kuhusu mambo ya maono, maybe maono yako yalikwama na uko hapo na umenisikia, naomba unitumie ujumbe. Nitumie tu ujumbe tu, niambie mtumishi wa Mungu upo, omba pamoja nami, ni kwa ajili ya maono yangu na ndoto zangu. Nilikuwa na maono ikakwama, nilikuwa na ndoto zikakwama. Just send me, nitumie tu ujumbe and I'll pray with you. Nitaomba pamoja na wewe na Mungu atakusaidia. Hizo namba mbili ambazo unaona hapo kwa runinga yako ni namba zangu. Naomba ya kwamba uchukue kama unitumie tu ujumbe tu mfupi, hata kama ni kwa WhatsApp ama ni ya kawaida, SMS ya kawaida, just send me an SMS, a message, uniambie unanisikiza kutoka wapi na ungetaka nikuombee nini na nini, na Mungu atakubariki. Otherwise nakupenda sana. Ni mimi wako Pastor Benwise Chege. Tunakutana hapa tena on Sunday ninapokuletea neno lingine la nguvu. And I'm assuring you, your tomorrow is guaranteed. Your tomorrow must be greater, must be better than your today in Jesus' mighty name. Hivyo ndio nazidi kutangazia that your tomorrow must be greater, brighter and of better quality than your today in Jesus' mighty name. Shalom, God bless you. Nakupenda sana. Nazidi kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, and God bless you and do you good in Jesus' mighty name. You are blessed.